Shalom, shalom wana na binti za Baba. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen, amen. Wana wa Mungu, Bwana ametupa tena neema tukujie tena na ujumbe huu. Pasaka ni nini? Na je, tunaruhusiwa kusherekea Wakristo kama walivyokuwa wanasherekea Wayahudi? Pasaka ni nini? Je, tunaruhusiwa kusherekea kama walivyokuwa wanasherekea Wayahudi? Somo hili limekuja wakati mwafaka, wakati ambapo tunaiona dunia ikijipanga kusherekea sikukuu hii inaitwa Pasaka kwa Kiswahili na wazungu wanaita Easter. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya. Unajiuliza kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia na unafuatilia Biblia ya Kiingereza, ushakutana na neno Easter. Unajua maana ya Easter? Unajua kuna watu tunafuata fuata tu mkumbo hata bila kujua. Unakuta watu wameanzisha kitu inaitwa jamani, twende kwenye Easter Conference. Yaani mnaazimisha mtu anaitwa Easter pasipo hata kujua. Mungu anaitwa Easter pasipo hata kujua. Kabla ya kwenda huko mbele, acha tuweke msingi kwanza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Pasaka ni nini kibibilia? Na je, tunaruhusiwa kusherekea hiyo Pasaka sisi wa Kristo kama walivyokuwa wanasherekea Wayahudi au wanavyoendelea kusherekea Wayahudi hata sasa? Twende tuangalie kwa kifupi. Kwa kifupi sana, tutaingia ndani sana. Sema amen.
Amen. Amen.
Tunapoongelea Pasaka, hili ni neno la Kiswahili. Na hili ni neno ambalo limetokana na Kigiriki ambayo inaitwa Pascha. P A S C S C H A ni Kigiriki, ambayo tafsiri yake kwa Kiingereza linaitwa pass over. Pass over lenye maana ya Kiswahili kupita juu. Pita juu. Pita nini? Juu.
Juu.
Au vuka upite. Pita juu au vuka upite. Haleluya. Hii neno la Kiingereza pass over, ambao kwa Kiswahili kaitwa Pasaka.
Amen. Pasaka.
Ehe. Kwa hiyo Pasaka ilibidi Kiswahili chake tuseme pita juu au vuka juu.
Waingereza waseme pass over.
Waingereza wanasema pass over. Lakini utaangalia wazungu wamesema kitu kinaitwa Easter, na wanasema Easter Conference. Easter, acha kwanza tupige Easter, tuieleze Easter. Haleluya. Najua watu wanaazimisha kitu wasichokijua.
Amen.
Easter, huyu Easter, ili neno Easter kwenye Biblia hatuna Easter. Lakini Pasaka tunayo Easter. Tuna Pasaka kwenye Kiswahili tuna Pasaka. Yesu Kristo Pasaka wetu amechinjwa, tuile kalamu ye. Lakini kwa Kiswahili kwa wazungu wana kitu wanaita Easter. Sasa Easter hili neno ambalo limetoka wapi? Maana alipo kwenye Biblia limetoka wapi? Hili neno Easter, huu ni Mungu, tuseme ni miungu, ni moja kati ya miungu iliyokuwa inaabudiwa hapo kale. Easter, huyu ni mungu wa kipagani wa kike aliyeaminika kwamba ni mungu wa uzao, kama vile Baali alivyokuwa anaabudiwa, na huyo alikuwa anaabudiwa. Kwa hiyo ni mungu aliyekuwa anaabudiwa hapo zamani. Alikuwa anaitwa Easter huyo mungu. Lakini sasa wale wenzetu waliona kwamba tuweke Jumapili ya Easter ili wamkumbuke na mungu wao. Sasa hili neno limeingia kwa Wakristo wengi, na nitakwambia kwa nini limeingia na mpaka leo watu wanaazimisha. Mungu akitupa kibali tutaangalia kwa kifupi. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu twende tupige hatua. Tupige hatua. Sasa asili ya neno hili Pasaka. Asili ya neno hili Pasaka au asili ya sikukuu hii. Asili ya sikukuu hii ni kutoka katika historia ya wana wa Israeli walipokuwa utumwani Misri. Walipokuwa utumwani wapi?
Misri.
Misri. Maandiko yanatuambia kwamba Mungu aliwaambia kupitia Musa, akasema wana wa Israeli wasitoke kwenye nyumba zao bila kuchinja mwanakondoo na kupaka kwenye mimo ya milango yao.
Mimo ya milango.
Akawaambia mtachinja mwanakondoo, mtapaka hiyo damu kwenye mimo ya milango yao, ile mimo miwili ya milango yao. Na kazi ya hiyo damu ilikuwa ni nini? Kazi ya hiyo damu ilikuwa ni kwamba malaika yule mtoa roho atakapopita akiona nyumba imepakwa damu atapita juu.
Anapopita asichinje juu yake.
Ndio ile Pasaka, maanake atavuka juu.
Juu.
Ataenda kwenye nyumba nyingine.
Mm.
Akikuta hiyo nyumba haina damu, ataingia, ataua mzaliwa wa kwanza, ataua mzaliwa wa kwanza wa wanadamu, ataenda kwa mzaliwa wa wanyama, ataenda tena nyumba nyingine.
Mm. Mm. Wanyama.
Akikuta imepakwa damu, atavuka, atapita juu, hata ipiga ile nyumba.
Anavuka. Mm.
Haleluya. Hata ipiga ile nyumba.
Amen, amen.
Na ndio tunapata tafsiri ya avuka juu au pita juu. Tufungulie kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kitabu cha Kutoka sura ya 12, tusomee mstari wa 12 na wa 13.
Kutoka 12, 12, 13.
2 na 13. Inasemaje neno la Bwana?
Neno la Bwana linasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote
Nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
na mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Wamisri.
Mimi ndimi Bwana.
Mimi ndimi Bwana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho Bwana alisema atapita.
Mm.
Kwa hiyo ili asipite kwenye nyumba za wana wa Israeli, aliwaambia wafanye nini?
Mm.
Wamchinje mwana kondoo. Huyo mwana kondoo wapake damu.
Mwanakondoo.
Na waliamuliwa kwamba sikukuu hii watakayotoka wasiache, waazimishe milele yote.
Mm. Milele yote.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa tunakuja kwenye agano letu jipya. Agano letu jipya. Je, tunapaswa na sisi kusherekea kama Wayahudi walivyokuwa wanasherekea sikukuu yao?
Mm. Mm.
Je, tunapaswa kusherekea kama wao?
Swali gumu sana.
Ni swali gumu sana, lakini tuelewe vizuri.
Mm.
Biblia inasema kwamba Paulo anasema nilipokuwa mtoto mchanga naliwaza kama mtoto mchanga, nilipokuwa nikabatisha mambo ya kitoto kichanga.
Mtoto mchanga. Mm.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa wewe utakao kunafuatia utaelewa kwamba tunakwambia je, tusherekee kama wao? Hatuna haja ya kusherekea kama wao.
Amen.
Hatuna haja ya kusherekea kama wao. Sikiliza sikukuu yetu. Yule mwanakondoo aliyechinjwa ndiye mwanakondoo ambaye anawakilisha Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Yule mwanakondoo aliyemchinja, sisi aliyechinjwa ni Yesu Kristo.
Mm. Ni Yesu Kristo.
Mwanakondoo wetu ni Yesu Kristo.
Mm.
Haleluya. Na ndio maana ukisoma Efeso 1:7, Waefeso 1:7, Waefeso 1:7, Waefeso 1:7.
Amen, amen. Mm.
Sisi agano letu linadhaminiwa na damu ya Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo inafananishwa na damu ya nani?
Amen.
Ya Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo yule inafananishwa na damu ya Yesu Kristo. Efeso inasemaje?
Efeso 1:7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi zetu, sawasawa na wingi wa neema yake. Sasa nisikilize mwana wa Mungu, usichanganye hizi kitu ambacho dunia imekuja miungu yao wameileta kwa miungu wa Kristo pasipo wao kujua.
Amen.
Ni kweli wenzetu walisherehekea Pasaka na waliamuliwa hivyo waisherekee Pasaka, wakumbuke siku ile.
Mm. Mm.
Na sisi wenyewe nitakwambia kuna maagizo ambayo tumepewa kukumbuka Pasaka wetu.
Amen.
Tunamkumbuka kwa staili gani? Kaa ukisikiliza.
Staili gani? Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Sasa sisi nasi tulikuwa watumwa.
Sana, sana, sana.
Naelewa mtumishi wa Mungu, tulikuwa watumwa kama walivyokuwa wana wa Israeli.
Mm. Saa hizi tungekuwa tupo na mishemishe za kuandaandaa. Mm.
Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa watumwa katika dhambi, katika utumwa wa utumishi chini ya Farao.
Mm. Utumishi. Ndio, ndio.
Na sisi tulikuwa watumwa wa dhambi, tulitumikishwa na dhambi.
Sana. Mm.
Sasa alipokuja Yesu, maandiko matakatifu yanasema akafa kwa ajili yetu, kwa ajili ya dhambi zetu.
Yetu sisi. Mm.
Ndipo akatukomboa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu yake.
Na ndio maana sisi hatutaingia. Ndio maana Biblia inasema amwaminie mwana wa Adamu amekwisha pita kutoka mautini kwenda uzimani.
Mautini kwenda uzimani. Mm.
Maana yake tafsiri nini? Tafsiri ni kwamba sisi kupitia damu ya Yesu Kristo hatuna hukumu tena. Ndio maana ukisoma Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu. Soma hapo, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale wote walio katika Kristo Yesu.
Warumi 8:1.
1 inasemaje?
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sheria ya Roho wa uzima ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Umeona sasa? Kwa hiyo sheria ya Roho wa Kristo, kwa tunachoambiwa, nachotaka kumaanisha hapa ni kwamba aliye katika Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu.
Amen, amen.
Kwa nini?
Mm.
Ile siku ile ya hukumu, Yule malaika wa hukumu atakapoanza kuhukumu, Bwana atakapoanza kuhukumu, wale walio na damu ya Yesu, waliofunikwa kwa damu ya Yesu, hawatahukumiwa.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kama vile ambavyo kule Misri waliokuwa na damu ya mwana kondoo hakupita malaika mtoa roho aliyekwenda kuua, aliwaacha huru.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Na ndivyo ilivyo sisi tulio katika Kristo Yesu ambao tumefunikwa kwa damu ya Yesu, hatuna hukumu tena, tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu.
Mm. Mm. Amen. Kwa damu ya Yesu.
Haleluya!
Amen. Amen.
Na ndio maana utaangalia damu ya Yesu ndiyo iliyotutoa kutoka kwenye laana, kutoka kwenye vifungo, kutoka kwenye uzinzi, uasherati, dhambi, magomvi, ulevi, kila aina ya ubaya.
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Utumwa. Mm. Mm. Mengi sana. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo maswali yanaendelea pale pale. Je, tunapaswa kusherekea sikukuu hii ya Pasaka kama ambavyo Wayahudi wanasherekea au wapagani wanasherekea?
Mm. Mm.
Nasema tena wazi wazi bila kumung'unya maneno, tunapaswa kusherekea tofauti na wao.
Amen.
Haleluya, kwa sababu wao walikuwa kweli.
Amen.
Kwanza niseme ukweli kwamba wao walikuwa wanasherekea vizuri sana, tofauti na sherehe hii ilivyotafsiriwa ambavyo inasherekewa na wapagani wanaoitwa Wakristo ila sio Wakristo, kwa sababu sherehe ya Pasaka kwa wapagani ni kunywa pombe, kufanya uzinzi, kwenda disco, kupigana, yani nakula wali, yani sio dhambi, lakini sikiliza, wao wanatenga ndo siku ya kula wali.
Za siku hizi. Mm. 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 Uzinzi sana. Magomvi sana sana. Mm. Wali. Lakini kula wali sio dhambi. Eh. Mm.
Yani ndo yani ni kweli sio dhambi, lakini wana kadesturi fulani kwamba ikifika sikukuu ndo tutafanya hivi, tutavaa, na ndo siku ya kuvaa vimini, kuvaa vimini, watembee uchi barabarani, wanywe pombe, wapigane.
Mm. Mm. Mashindano. Mm.
Ndo hiyo sikukuu ya Pasaka kwa wapagani wanaojiita Wakristo.
Mm. Wakristo.
Lakini Wayahudi hawakusherehekea Pasaka hivi.
Mm.
Wayahudi walisherehekea Pasaka kwa kujitisha chini ya neema ya Mungu, kutafakari ukuu wa Bwana, kukumbuka walivyotolewa kule Misri. Na ndivyo Bwana aliwaambia, mkumbuke siku hii mkumbuke milele. Walikuwa wanakumbuka walivyotoka Misri, walivyokuwa utumwani, wanatafakari ukuu wa Bwana, alivyowatendea makubwa, alivyowavusha bahari ya Shamu, alivyowapitisha jangwani, wanatafakari. Hiyo ndio ilikuwa Pasaka ambayo tunaita Passover, kupita juu.
Mm.
Lakini leo hii sikukuu ambayo ni Pasaka wetu sisi, ambao sasa kwao imebadilika kutoka ile siku kuja sisi kwa mwanakondoo ambao ni Yesu Kristo, sherehe imebadilika. Sasa wakati imebadilika, watu wamenasibisha, wapagani wameingiza kitu kinachoitwa Easter, ambao ni Mungu wa kipagani aliyekuwa anaabudiwa na Wajerumani wa nyakati hizo, ambao ni sawa na Mungu Bahari, ambao wanamuita Easter, Easter.
Easter. Wa kipagani. Mm. Bali. Mm.
Leo hii anaabudiwa kana kwamba na yeye ndo Mungu. Na ndio maana unakuta watu wanasema Easter Conference, hata ujui wewe unaita Easter Conference, unaingiza watu kwenye mikataba ya kishetani.
Mm.
Unaingiza watu waabudu Mungu wa kipagani bila wao kujua. Eti kwa sababu unajua ile jina unaloitumia Easter. Unaingiza, unakuta wanasema hii ni Easter Conference, ni Easter. Wewe unajua maana ya Easter Conference wewe? Unajua hiyo Easter ni nani unamuita Easter? Nitafutie kwenye Biblia Easter ni nani? Acha kuingiza kwenye upagani. Unajua watu wanaingiza watu wengine bila kujua.
Mm.
Najua watu wangu wanaangamiza kukosa maarifa.
Maarifa.
Wewe ukaniambia tunaenda kwenye Easter Conference, Easter gani? Yaani mimi nikasherehekee Mungu wa kipagani? Niende kwenye conference ya Mungu wa kipagani, kwenye mikutano ya Mungu wa kipagani? Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, wewe na kuonya. Uwe makini unaitisha makongamano ya Easter Conference, Easter Conference kama nini?
Amen.
Na kuonya. Na kuonya. Kama unampenda Mungu, achana kuiga vitu vya kizungu ambavyo hata hujui. Kiingereza hujui hata maana ya Easter. Unayo maana ya Easter nini? Easter ndo Pasaka. Easter ndo Pasaka. Sasa tupige hatua. Wayahudi walikuwa wanasherehekea hivyo, lakini leo hii wapagani wanasherehekea Pasaka kwa staili hii ambayo tumeisema.
Mm.
Sasa tunakuja sisi wa Kristo, je, tusherekeaje Pasaka? Tusomee kitabu cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Nadhani mstari wa anza mstari wa 3 inasemaje?
Neno la Bwana linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya
kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
wa uzima.
Amen.
Umeona tafsiri ya kufufuka? Tafsiri ndo maana Kolosai sura ya 3 anasema ninyi mliofufuka katika Kristo Yesu, yatafakarini yaliyo juu, aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu mwenye nguvu.
Juu. Kuume wa Baba.
Na ndio maana Wakristo wengine ambao wamechochola, wameacha kweli ya Mungu, wanajua Kristo mpaka leo bado anatesekaga. Wanaita kuna kitu kinaitwa Kwaresima, wanasema kuna tunasherehekea, tunakumbuka mateso. Mpaka leo nakumbukaga mateso ya Yesu.
Na wanalia.
Na wanalia.
Yesu anateseka.
Wana vituo kaza wa kaza. Nasema hivi kwa sababu ni katekista aliyeokoka, ninajua ninachokisema. Wana vituo, kituo cha kwanza, kituo cha pili, Yesu anafanya nini? Yesu anaanguka, msalaba unabebwa. Na kwa hiyo wanaendelea kulia mpaka leo. Ikifika wakimaliza wanakuja kina kitu kinaitwa Jumapili ya Matayo. Kitoka Jumapili ya Matayo wanakuja Pasaka. Wanasherehekea hiyo Pasaka. Na hiyo Pasaka inaposherekewa, acha, utaona huruma. Lakini jambo ambalo kabla sijaeleza, je, tunapaswa kusherehekea, nikwambie wewe. Hivi unajua hii kalenda hii ya Pasaka inatoka Roma? Unajua hii kalenda ya Pasaka inatoka Roma? Kama inafahamika siku ambayo Yesu alifufuka, kwa nini badilike badilike? Mimi sina shida na kusherekea Pasaka. Shida yangu ni tafsiri ya Pasaka inavyosherekewa. Tafsiri ya Pasaka inavyosherekewa, inasherekewa kana kwamba Kristo ni yani kana kwamba basi tusherekee siku moja tu ambayo alifufuka Kristo, kama ambavyo wapagani walivyokuwa wanamsherekea huyu Easter, au kama wapagani walivyokuwa wanasherekea miungu yao zamani. Haleluya.
Amen, amen.
Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba sisi wa Kristo, niseme wazi, sherehe yetu ya kusherekea Pasaka tunasherekea kwa staili hii. Tusome maandiko. Tusome maandiko matakatifu. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Luka sura ya 22 mstari wa 19. Luka 22 mstari wa 19. Biblia inasemaje? Luka 22 mstari wa 19. Luka 22, yes. Luka 22 mstari wa 29. Tusomee hapo.
Mstari wa 19. Akatoa mkate akashukuru.
Akatoa mkate akashukuru.
Akaumega.
Akaumega.
Akawapa.
Akawapa.
Akisema, huu ndio mwili wangu.
Akisema, Huu ndio mwili wangu Unaotolewa kwa ajili yenu.
unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen.
Umeona, tunapokula meza ya Bwana sisi tunafanya Pasaka. Tunakumbuka kifo na ufufuko wa Yesu Kristo.
Na ufufuo.
Na ndio maana mitume, ukisoma utasoma kwa muda wako Matendo sura ya 2 mstari wa 46, wanafunzi walikuwa wakipita nyumba kwa nyumba wakimega mkate.
Mega mkate kwa pamoja.
Wakimega mkate, wakifanya meza ya Bwana. Na meza ya Bwana kwa Wakristo, kila wanapokutana wanatakiwa kufanya meza ya Bwana. Na ndio maana baadhi ya Wakristo kila Jumapili wanakutana na kufanya meza ya Bwana. Wanapofanya meza ya Bwana, maana yake pale ni nini? Wanafanya kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Wanakumbuka, wanasherehekea Pasaka. Na ndio maana Pasaka wetu Yesu Kristo amekwisha tolewa, na tuile kalamu ye, sio kama ile chachu ya kale. Tuiondoe chachu ya kale anachokisema, tuondoe matendo ya kuishi kama walivyokuwa wanaishi wapagani kusherekea sikukuu. Na by the way, Wakristo Pasaka yao wanatakiwa kusherekea kila siku mioyoni mwao. Kuishi na Kristo katika maisha yako kila siku bila dhambi ni sherehe ya Pasaka. Kwa sababu Kristo amefufuka pamoja nasi.
Sana, sana.
Paulo anasema hivi, nimekufa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Si mimi ninaishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Na uhai nilio nao katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda mimi akatoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Ndani yangu. Amen. Amen, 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 Amen.
Wagalatia 2:20. Kwa hiyo mtu yoyote Mkristo alikufa akafufuka pamoja na Kristo, anaishi sasa ndani yake ni Kristo. Na kule Kristo kuishi ndani yako, ile ni sherehe tupu kila siku. Yaani ni sherehe, unapaswa kula nyama kila siku. Usisubiri mpaka eti sikukuu ya kipagani iliyotangazwa na Papa kule Roma kwamba mwaka huu Pasaka ni mwezi wa 3 tarehe 31. Na wewe una jamani, nguo za kuvaa Pasaka, kimini kiko wapi?
31.
Niende disco. Acha upagani wewe, unajiita mlokole. Ndio maana huyu kanisa, ili kanisa inaitwa mama wa makahaba.
Mama wa kahaba.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17.
Kina Yezebeli.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 17, angalia pale anachokisema. Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 17, sura ya 17, mstari ule wa 5.
Anasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Huyu ni mama ana makanisa mengi. Kuna watu ni walokole na wamemwamini Yesu na wameachana na upagani, lakini bado wanafuata desturi za huyu mama. Bado wanafuata anachokisema huyu mama. Akipanga Krismasi tarehe wanafuata. Akipanga kufuka kwa Yesu wanafuata. Akipanga sijui nini wanafuata. Kuna baadhi ya vingine wameviacha hivi hatutaki kufuata navyo, lakini kuna baadhi ya vitu wamefuata. Wewe uliyeokoka, acha kufuata huyu mama. Ana watoto wengi, atakupoteza. Atakupoteza. Biblia inasema hivi, ninyi mliofufuka katika Kristo Yesu. Ninyi, sisi tumefufuka katika Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Tuyatazame yaliyo juu, aliko Kristo.
Yaliyo juu.
Na Kristo yu hai milele na milele.
Amen, amen.
Hafi tena. Na kama hafi tena, sherehe ya kufufuka kwa Yesu Kristo ni kila siku mioyoni mwetu.
Na kila siku. Amen, amen.
Angalia anachokisema katika Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 na ule mstari wa 23.
Wakorinto wa kwanza 11. Neno la Bwana linasema, Wakorinto wa kwanza 23. Neno la Bwana linasema, je, hamjui nyumba ya kulia au kunywea?
Wakorinto wa kwanza 11:23.
Yeah.
Inasema?
Aha. Inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi,
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi,
na kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate,
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate,
naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu
naye akisha kushukuru akamega ule mkate, akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
uliotolewa kwa ajili yangu,
Kwa ajili yenu. Uliotolewa
kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi. Umenielewa eh?
Amen, amen.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ukumbusho wangu. Amen.
Sio sherekeeni mkanywe pombe mkacheze disco kwa ukumbusho wangu. Tunapofanya meza ya Bwana, tunapofanya meza ya Bwana, tunapokula ule mwili wa Kristo na damu ile ya Yesu Kristo, tunafanya kwa ukumbusho wa Bwana, kama vile ambavyo wana wa Israeli waliambiwa siku hii muikumbuke milele. Wewe nikikwambia unajua siku aliyokufa na kufufuka Yesu, unaifahamu? Tunafahamu ni siku ya kwanza ya juma. Ndiyo tunaifahamu. Ni siku ya kwanza ya juma ambayo ni kila Jumapili ndipo alipofufuka Yesu Kristo. Tarehe unaijua? Haujui tarehe. Kama hujui tarehe, kila unapokutana iwe ni siku ya kwanza ya juma, iwe ni siku, sherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Amen, amen.
Sherehekea. Tangaza Yesu alifufuka. Ndio maana tulikuwa tunaimba tufufuke pamoja na Kristo, tufufuke. Tufufuke pamoja na Kristo, tufufuke. Tufufuke pamoja na Kristo.
Amen, amen.
Haleluya. Kwa hiyo achana na kusherehekea kipagani, kwamba unasubiri siku iliyopangwa kutoka Vatican ndio usherehekee sikukuu.
Amen, amen.
Unasubiri siku iliyopangwa ndio Easter Conference. Hata hujui Easter Conference ni nini. Leo ni Pasaka, hata hujui Pasaka ni nini. Yesu Kristo Pasaka wetu ametolewa. Angalia tunaposema katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 5.
5.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Mstari ule wa Wakorinto wa kwanza sura ya 5, angalia mstari ule wa 10 nasemaje? Wa 10.
Neno la Bwana linasema, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia.
Sio hapo, sio hapo. Nataka ile ambayo nasema kwamba Yesu Kristo Pasaka wetu ametolewa na tuile kalamu. Hapo ndo napataka hapo. Kama sio hiyo basi tutaitafuta kwa muda, lakini nachotaka kusema ni kwamba tuiondoe ile chachu ya kale.
Ni Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7b.
Wangapi? Wa 7b. Inasemaje hiyo?
Inasema kwamba kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka,
Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Yaani Kristo.
yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
Basi na tuifanye karamu, si kwa chachu ya kale, si wala kwa chachu ya uovu na ubaya,
bali kwa yasiyo Chachika ndiyo weupe wa moyo na kweli.
Chachika, Weupe wa moyo. Tusifanye Pasaka kama walivyokuwa wanafanya wapagani, kwamba wanasherekea miungu yao, wanalewa, wanazini, wanakunywa pombe, yani ndio siku ya kula nyama.
Amen.
Hiyo ni siku ya kutafakari ukuu wa Bwana, siku ya kutafakari matendo makuu ya Bwana, sio siku ya kuvaa vizuri, sio siku ya kula nyama na kula wali.
Amen.
Acha huo upagani wewe, mlokole wewe, acha huo upagani wewe, nasema wewe acha upagani. Pasaka ni siku ya kutafakari ukuu wa Bwana na kupima, je, Yesu Kristo uko ndani yako? Unaendelea kuishi maisha ya kumaanisha? Sio siku ya kuvaa na kama zamani ilikuwa ikifika Pasaka unatoka ile unapokuwa kanisa Katoliki, mtu anatoka amevaa vizuri, anasubiri watu wametoa sadaka, ndo anaanza moja moja nko, afu viatu nko, watu wanamshangaa.
Unainuka.
Yaani ndo muda wa kuonesha mavazi, muda wa kuonyesha mavazi, muda wa kuonyesha mashepu, muda wa kuonyesha nguo.
Wanaanza kumjaji.
Yaani ndio hiyo, yani hiyo tu upagani, sio kwa chachu ya kale wewe, bali kwa weupe na usafi wa moyo.
Amen. Wa moyo.
Tumishi, kabla tujamaliza una la kusema?
Amen. Nikusi wewe ambaye unaandaa kuila Pasaka, badilika. Pasaka yako ni kumpokea Yesu na kutembea na Yesu kila wakati, Sio kuwaza mambo maovu.
Kila wakati.
Pasaka ina mambo mengi. Wewe sikiliza, baada ya Pasaka unaanza kusikiliza matukio ni mengi, mara ubakaji, mara mauaji, yanatokana na nini? Pasaka. Na Pasaka wengi wanaitumia kwa mambo ya uchafu. Kwa hiyo wewe tumia Pasaka yako kwa kumkiri Bwana na kutembea na Yesu katika njia zako zote, kutengeneza maisha yako. Mungu akubariki sana.
Amen. Na hatuja kukataza kusherehekea Pasaka. Tunakwambia usherehekee, lakini sio kama wapagani wanavyofanya. Sisi wenzako kila siku tunasherehekea Pasaka. Sisi kwanza mimi nikwambia watoto wangu, yani hawajui hii ni sikukuu, hii sio sikukuu, hawajui. Yani eti sikukuu ndo wakale wali. Sisi watoto wetu hawajui. Eti sikukuu ndo wale nyama ya kuku, sio hawajui. Kinapopatikana iwe ni Jumatano, iwe ni tutakula. Kikikosekana tutakula. Kwa hiyo hawajui hii ni sikukuu au sio sikukuu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa Pasaka tukala pengine hata tukala hata maharage, tukala hata na nyanya chungu, na watoto wasishituke. Lakini cheki watoto wako utakapowapikia tofauti, wakiona kwa jirani, baba, na sisi tunataka wali, na sisi tunataka nyama, kwa sababu pilau, kama kwa sababu hawajazoea. Uishawazoesha mpaka Krismasi, mpaka Pasaka ndo wachinjie. Sisi wenzako, sisi sikukuu ni kuishi na Bwana. Kuishi na Bwana kila siku tunakula pilau, tunakula nyama. Tukipata pilau hata kama ni Jumatano, mama pika tule. Hata kama ni kuku tukipata Jumanne, mama pika tule. Sio sisi sikukuu ni kila siku kuwa na Bwana.
Kila siku kuwa na Bwana.
Pole wewe ambao unasubiri mpaka Pasaka iliyopangwa kutoka Roma ndio usherekee, ndio ule nyama, ndio maana watoto wako wanakusumbua.
Pati picha ikisitishwa hiyo itakuwaje?
Wana mpaka sikukuu ndio ufanye hivyo.
Ingekuwa inasitishwa au waseme kwamba Jumamosi waseme imeahirishwa.
Itakuwa shida, watu wataandamana. Wataandamana.
Wataenda Vatican.
Lakini tukwambie jambo moja kwamba kuishi na Kristo ni sherehe kila siku. Kuwa na usafi wa moyo, weupe wa moyo ni sherehe kila siku. Na kumega mkate nyumba kwa nyumba ni sherehe kila siku. Tunamtukuza Bwana aliyetupa neema hii ya kujua, na wewe Mungu akufungue ujue kwamba sikukuu ni kuwa na Yesu kila siku, kufuka pamoja na Kristo, kuishi na Yesu Kristo kila siku ni sherehe tosha. Mungu wa mbinguni akubariki. Tunakutakia sikukuu njema, unaenda kusherehekea sikukuu. Tunakutakia sikukuu njema. Sisi hata leo ni sikukuu, hata kesho ni sikukuu, hata hiyo Jumapili ni sikukuu. Sisi kila siku ni sikukuu, kuwa na Yesu. Ndio maana mwimba tenza akasema sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kukesha, kuomba tu. Umeona hiyo sikukuu eh? Hiyo ndio sikukuu. Hiyo hapo.
Amen, amen.
Hiyo ndio sikukuu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Barikiwa sana. Shalom, shalom.
Amen.
Amen.